Sasa mwanangu,
Poa kabisa.
semaje potea kweli yani. Long time.
Si unajua tayari mwanangu zile mishemishe.
Sasa mwanangu, kausha. Yo, yani kawaida tu yani.
Fresh mwanangu. Chukua siti hapo.
Swazi.
Kawaida. Mwanangu, nipe mchongo.
Viaje? Mchongo.
Maana sielewi, nimechanganyikiwa kinoma yani.
Ah. Basi kama mchongo mimi naweza kupatia mchongo. Sema ni mwanangu. Yaani jana nilikuwa nimeka ile kinoma yani. Nikasema acha nipitie. Amini usiamini, nilipiga hizo 10. Hapo waonaje mwanangu?
Da, kwako wewe mwanangu. Sema mwanangu kuna bahati sana.
Ama vipi?
Hongera mwanangu.
Poa.
Hongera.
Ya mwanangu, vipi kuhusu upande wako? Maana pia wewe ulibeti.
Da! Kusema kweli mwanangu, sina bahati. Jana nilikula chuma. Mpaka saa hii sio sikuamini.
Swaze, hiyo ni kawaida tu. Ila semani mwanangu, mkubwa ndo nasingole kinoma yani. Yaani simuelewi rada zake yani.
Muelewi rada zake kivipi?
Semani mwanangu, tuachane na hayo. Semani mwanangu, tunaweza tukacheki WCB huko chini huko chini mabondeni huko. Wasemaje?
Da, mwanangu, nimekumbuka.
Semaje? Twende zetu basi.
Nasikia kuna fomu huko ilikuja huko.
Huko mabondeni huko chini.
Eh, fomu ingine kali imetoka mjini hapo kasha hapo.
Imenia twende zetu. Wapi?
Nipitie.
Da, hivi wale watu walikuwa wanamaanisha kweli ama alikuwa anaongea uongo? Anasema alipiga 10,000, watakuwa ni kazi gani wenye wanafanya lakini? Alafu kule kijijini Gido anasumbua kweli yani, mara siasa nyingi. Itabidi niwatafute ili niweze kuungana nao.
Baada ya kushinda mama.
Salama mwanangu, karibu.
Asante mama.
Hivi mwanangu, ulikuwa wapi mchana wote huu?
Nilikuwa kwa rafiki yangu huko juu, huko bondeni huko chini.
Bado mwanangu, kwa nini hutaki kunisikiliza? Kila siku nakwambia achana kubeti, achana kubeti, tafuta kazi ufanye. Wewe hausikii.
Mama, kusema kweli hii ni karata niliyochagua.
Kweli ni kwamba mimi siwezi acha kubeti hata iweje.
Karata? Karata gani? Karata gani? Mshenzi wewe, mpumbavu wewe. Utaondoka hapa. Mjinga wewe.
Kwa hiyo mama, mimi ni mjinga? Sikia basi. Acha mimi niende. Tayari umeniambia mimi ni mjinga.
Nenda. Mpumbavu sana huyu mtoto. Kila siku basi kubeti, kubeti, kubeti. Kubeti nini?
Eh, bro, bro.
Mambo vipi?
Shwari kabisa, inakuwaje?
Full. Namtafuta ndugu yangu. Yeye ni mgeni katika mtaa wetu. Ana siku ya nne nyumbani bado hajafika. Je, umemuona hii haya maeneo huku?
Kwani yuko vipi?
Okay, nakueleza. Huyo ni mnene mnene, mfupi kidogo, mweupe. Yaani
Ehe. Huwa namuona kwenye maskani fulani hivi ya kubeti. Sijui kama ni yeye.
inaweza kuwa ni yeye. Nipeleke nikamuone.
Haina noma, twende zetu.
Inaonekana ndugu yangu amejiingiza kwenye karata ya dunia. Amefanya makosa sana. Laiti angejua madhara yake, angeniuliza kwanza.
Bado kuna nini mzee? Maana simu yako imenishtua sana.
Sema nini bro? Mimi nimechoka, nimechoka bro, nimechoka.
Da, unavyosema hivyo mwanangu, mimi ninakuwa sikuelewi. Kwani unamaanisha nini?
Unajua nini bro? Shida ni mama.
Mama ndo shida.
Mama amefanya nini tena?
Samahani bro. Mimi nimechoka. Yaani kila siku maneno achana kubeti, achana na kubeti. Sasa bro, mimi nikiacha kubeti nitafanya kazi gani bro? Eh? Nitafanya nini mimi? Nitafanya nini?
Cool down. Si unajua wale ni wazazi. Huenda kuna sababu zake.
Pumbavu. Yaani bado upande wangu, wewe uko upande wa mama.
Yamekuwa hayo tena. Barida.